Hali ya kisiasa ya nchi yetu haiko vizuri hata kidogo. Sisi wa Chadema tuko msibani. Kiongozi wetu wa chama, mjumbe wa sekretariat ya kamati kuu ametekwa nyara na kuuawa. Ameuawa kwa ukatili mkubwa sana. Tuna viongozi wanne, watano, viongozi watano ambao wametekwa nyara kwa matukio tofauti kwa zaidi ya mwezi wamepotea. Waliotekwa nyara hapa Dar es Salaam, Temeke, walitekwa nyara mwezi uliopita. Mwezi umepita hawaonekani. Tumekwenda mahakamani, mahakama haijatusaidia.
Mahakama haijawasaidia. Wewe ni mwanasheria, haijawasaidia kivipi? Na taarifa nyingi za serikali na vyombo vinavyohusika ni kwamba hao watekaji mpaka sasa hawafahamiki. Ninyi tayari mmeshahusisha na siasa?
Haijatusaidia kwa sababu tulipeleka maombi mahakamani kuiomba mahakama ielekeze jeshi la polisi kuwaleta hawa vijana ambao walikamatwa na jeshi la polisi, walikamatwa na watu waliojitambulisha kuwa ni askari polisi, wamekwenda na gari zinazotumiwa na jeshi la polisi. Mahakama haikuchukua tu hiyo hatua ya kuliambia jeshi la polisi, waleteni hawa watu waliokamatwa na watu wenu. Mahakama haijatusikiliza.
Ama inasubiri uchunguzi, kwa sababu kuna taarifa uchunguzi unaendelea.
Sasa uchunguzi hauishi kwa sababu wanaohusika na hivi vitendo ni wale ambao sheria zimesema wao ndio wafanye uchunguzi. Hawawezi wakajichunguza. Ndio maana mara hii tumesema kwenye hili la marehemu Ali Kibao, hatuna imani na jeshi la polisi, hatuna imani na idara ya usalama wa taifa, hatuna imani na serikali ya Rais Samia. Tunachohitaji kifanyike, serikali iruhusu uchunguzi wa kimataifa waje wachunguze nani, kama ambavyo imetokea katika siku za nyuma hapa kwetu na kwenye nani na kwenye nchi zingine.
Kumekuwa na minong'ono hata katika baadhi ya mitandao ya kijamii linasemwa hili kwamba haya yanayotokea ni ndani ya chama chenyewe. Ulishawahi yasikia na unazungumziaje kwamba ninyi wenyewe ndio mnatekana na hata kuuana? Ni madai.
Nimeanza kuyasikia miaka mingi sana.
Naam.
Hata kushambuliwa kwangu walisema hivyo hivyo. Mambo ya Chadema haya Mbowe. Kwa nini katika nchi hii kama ni kweli yanafanywa na Chadema na wanachama au viongozi wa Chadema, kwa nini miaka tangu wameanza kutusingizia, kwa nini hata mara moja hawajawahi kuchukua hatua kuyachunguza na kuyatolea taarifa ya uchunguzi na kuyapeleka mahakamani ili wauaji hawa wakachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria za Tanzania? Haya maneno ya Chadema ni maneno ya aidha wahusika wenyewe, wauaji wenyewe, au wapambe wao, au walinzi wao, au wanaofaidika na mauaji haya.